Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu Hot Chamber? Hope uko good kabisa na mimi niko poa, yani nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena ya tarehe ya 9 ya mwezi wa 3, basi Hot Chamber inakaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu na watu maarufu zaidi wa ndani na hata nje ya nchi pia. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na Mama Dangote, na ninapomzungumzia Mama Dangote au Bi Sandra au Mama Diamond Platnumz, siwezi nikaacha kumzungumzia Diamond Platnumz humo ndani, siwezi nikaacha kumzungumzia Zari, siwezi nikaacha kumzungumzia Tanasha, na wala siwezi nikaacha kumzungumzia Esma Platnumz. Yaani familia nzima ya Diamond Platnumz lazima iunganike ninapomzungumzia Bi Sandra, kwa sababu ni kama wapo kitu kimoja hivi, unajua ni kwamba yani wana ukaribu hawa watu, ni familia. Zari pia alishawahi kuwa mwanafamilia, so watu wengi, yani hiyo crew yote ni wanafamilia. Kwa hiyo siwezi nikaacha kumzungumzia, ninapomzungumzia Mama Diamond siwezi nikaacha kuwazungumzia na hao watu wengine kama Zari, Tanasha, Diamond, Esma na watu wengine kama hao. Sasa bana, habari iko hivi, unajua issue ni kwamba familia ya Diamond Platnumz, I mean Diamond Platnumz wameanza kuonyesha upendo mkubwa kwa Tanasha, unajua na hii yote ni kutokana na kwamba hii familia imekuwa ni ngumu sana, yani mwanamke yoyote au mtu yoyote kukubalika mle ndani. Unajua kila mtu huwa ana principles zake katika maisha yake na kila mtu ana principles zake katika nyumba yake. Huyu mama huwa sielewagi huwa ana vigezo gani vya kuangalia ili mtu kabisa aingie kwenye moyo wake au aendelee kumkubali, kwa sababu tumeona Mama Diamond ni mtu ambaye kama yani sijui nimzungumzieje, ila kwa upande wa kukubali watu mpaka akakukubali huwa ni process ndefu sana. Kwa huyu mama bana, kwa upande mwingine naweza nikasema ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Tanasha. Unajua yaani ni tofauti na kwa wanawake wengine ambao waliwahi kudate nao Diamond. Basi ukitaka kufahamu au undani wa hii habari, basi kaa na mimi mwanzo mwisho ili nipate kukujuza vizuri, nipate kukupa mawili matatu kuhusiana na hii issue, kwa sababu ndio inayo trend right now kwenye mitandao ya kijamii. Siku mbili kama sio moja zilizopita, Mama Dangote, huyu Mama Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake alimposti Tanasha Donna ambaye ni mkwe wake. Kumbuka kuwa Tanasha Donna ni mpenzi au mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto wa Bi Sandra, mtoto kipenzi kabisa wa Bi Sandra, Mama Diamond. Yaani ndo mtoto wake kipenzi kabisa, damu yake, unajua. And Tanasha kama tunavyofahamu kwamba alishatambulishwa ukweni kwa Mama Diamond na akamkubali vizuri sana. Kwa right now wapo kama familia, unajua, na mpaka sasa hivi kuanza kumposti kwenye Instagram page yake, wakati ameonekana akiwaposti tu watoto wake na watu wengine kusupport kazi za watoto wake, lakini sasa hivi ameamua kuanza kumposti na Tanasha ambaye ni mkwe wake tu. Ni dalili moja hapo kwamba naye Tanasha ameingia kwenye moyo wa Mama Diamond. Hatujui ni kitu gani kafanya Tanasha mpaka hadi mkwe wake kumpenda hivi. So iko hivi kwenye Instagram page ya Mama Diamond, limposti Tanasha na kuandika vimoji vya kopa kopa hivi. So Diamond kupitia hiyo posti aka comment kwamba aka comment neno fulani hivi, akasema kwamba mama, yani akaweka na yeye vimoji vya love pale, akasema I love that woman mama, akaweka na vimoji vya love kwenye hiyo posti ambayo ameposti Mama Diamond. Diamond aka comment post na aka comment yake na akaweka comment yake pale kwa chini akasema I love that woman mama, yani ni kwamba anamsisitizia mama kwamba nampenda sana huyo mwanamke uliyemposti hapo. Na Mama Dangote akasema inshallah Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna naye akaonekana kucomment kwamba love you mama, akaweka na kimoji cha love na cha kushukuru. Mama Dangote akacomment pia, akareply kwenye comment ya Tanasha akaandika vimoji vya love, yani kama okay, I appreciate it Tanasha. So mambo ndo yako hivyo kwamba wamejibiana wenyewe, yani mama kaposti kitu, mama kaposti picha ya Tanasha kwenye Instagram page yake, Diamond akacomment kwamba love that woman mama, yani wewe mwanamke ule mposti hapo Tanasha nampenda sana. Mama Dangote akasema inshallah, unajua. Lakini Tanasha pia akaja tena kucomment love you mama, kwamba nashukuru sana kuniposti, asante sana kuonyesha upendo mama yangu, mkwe nakupenda sana. So Mama Dangote naye Akasema okay, it's okay. Nami pia nakupenda, kwa sababu vimoji vya love vina maana hiyo. Kwa mambo ndivyo yalivyo kwenye mitandao ya kijamii, unajua. And then kwa upande mwingine Mama Dangote pia alimposti Tanasha. Akaandika tu nukta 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 kwamba ni I'm speechless, kwamba sina cha kusema juu ya huyu binti. Ni kwa jinsi gani ameuteka moyo wa Mama Dangote, kwa jinsi gani ameuteka moyo wa mtoto wake Diamond Platnumz. Unajua mtu unapoposti picha ukakosa caption, kuna there are something behind, unajua. So ndo iko hivyo, kama Mama Dangote akakosa kabisa caption akaandika tu vinukta nukta, unajua. So watu wakaendelea pale kutirika na comment zao na kitu kama hicho, unajua. Lakini kwa upande mwingine Tanasha Donna kwenye Instagram page yake aliposti picha yake yeye. Aliposti picha yake na akaandika maneno yake pale, lakini kwenye ile posti Diamond pale akacomment kwenye ile posti ya Tanasha akasema, roho yangu mie nakupenda mpaka nakupenda tena, najua wanasubiri lini ila watasubiri sana, sitakuchiti hata iweje, unajua. So yani ni kwamba yani kumekuwa na upendo wa pekee sana kwa Diamond. Yani unajua Tanasha sijui katoa kitu gani kwenye hii familia mpaka Diamond anampenda hivi. Kwa comment kwamba roho yangu mie nakupenda mpaka nakupenda tena, najua wanasubiri lini ila watasubiri sana, sitakuchiti hata iweje. Na Diamond amesema hivi kutokana na kwamba yeye amezoeleka ni mtu wa kupenda kidogo tu na kuacha, yani hana historia ya kukaa na mwanamke kwa muda mrefu. Lakini akathibitisha kwamba anasema najua wanasubiri lini ila watasubiri sana na hawatatuona tunaachana, yani sitakuchiti hata iweje. So Diamond ni kama amekula kiapo hivi kwa huyo mpenzi wake Tanasha, unajua. Lakini vile vile hii comment ya aina kama hii alishawahi kuitoaga, alishawahi kusema kitu kama hichi kwa Diamond Platnumz kwenye alipokuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. Kuna kipindi Zari aliposti picha, I mean Diamond aliposti picha ya Zari akasema roho ya simba wanajaribu ila hawatakaa waweze na kupenda mpaka naugua. Akamtagi pale Zari the Boss Lady na vimoji. So ni kwamba huwa anasemaga hivyo, lakini mwisho wa siku huwa ndio hivyo mambo yanakuja kubadilika, kwa sababu comment kama hiyo, post kama hiyo alishawahi kuitoa hata kwa Zari kwamba roho ya simba wanajaribu ila hawatokaa waweze na kupenda mpaka naumwa. Lakini huku kwa Tanasha akaja kusema roho yangu mimi nakupenda mpaka nakupenda tena, yani anampenda mpaka anazidi kumpenda tena, najua atasubiri lini ila watasubiri sana, sitakuchiti hata iweje. So mambo ndio yako hivyo mdau wangu kwenye social media. Lakini kwa upande mwingine Diamond Platnumz kwenye siku ya wanawake duniani, nazungumzia siku ya jana, kwenye Instagram page yake aliposti picha na yeye kuishi heri kwa wanawake wote. Najua siku ya wanawake duniani ni siku nzuri, yani ni siku ambayo ni muhimu sana kwa wanawake. Unajua wengi sana huwa wanachukulia, wengi sana huwa wanaposti mama zao, wengi sana huwa wanaposti dada zao, wengine wapenzi wao, lakini all in all, yani anyone ambaye ni mwanamke, iwe dada iwe binti, but ni mwanamke, yani ni siku special kwake. So Diamond akatumia siku hiyo kuwish watu wake. Unajua akaposti pale picha iliyokuwa ikimuonyesha dada yake Esma Platnumz, lakini vile vile pale kati alikuwa anaonekana mama yake mzazi Bi Sandra, na akawepo na yeye, lakini vile vile akiwa na kipenzi chake Tanasha Donna, akimaanisha kwamba hao ndo wanawake wa nguvu, yani ndo wanawake kwake wa nguvu, wanawake wa shoka, ndo maana akawa post. Lakini una question mark hapa, all we know kwamba hapo you know kwamba Diamond ni mdogo wake pia ni Queen Darling, lakini kwenye hii picha hayupo, na kwenye matukio mengi sana ya familia Queen Darling huwa hayupo. Sasa sielewi inakuwaje kuwaje hapa, kwa nini Queen Darling imekuwa hivyo, lakini Queen Darling kumbuka kuwa ni mtu ambaye kipindi cha kwanza alikuwa anamponda sana Tanasha, na hata Esma alikuwa anamponda Tanasha, lakini sasa hivi kidogo kama yeye kanarudi, lakini Queen Darling kidogo kama bado hajarudi. Sasa sielewi ni kwa nini yuko mbali na hii familia, hata katika posti huwa hayupo kabisa. So kwenye hii posti Diamond akaiposti familia yake, akamposti dadake Esma, mama yake Bi Sandra pamoja na mke wake mtarajiwa huyo Tanasha Donna, akaandika Happy Women's Day. Unajua hivyo yani akamalizia hivyo. Lakini kwenye hiyo post ya Diamond kuwatakia wanawake wote heri ya siku yao, Tanasha Donna akacomment kimoja cha love pale, then akaandika na akaachia na kile kimoji cha kushukuru. So mambo ndo yako hivyo jamani. All we know kwamba kwenye hii familia ni ngumu sana mama Diamond kumkubali mtu, ni ngumu sana Diamond kuishi na mtu kwa muda mrefu. Ni sawa, Tanasha hajafikia muda mrefu sana kama aliwahi kuishi Zari na Diamond. Waliishi muda mrefu sana, miaka na miaka, wakalea watoto wote. Tanasha ni kama miezi kadhaa hivi yuko naye. Naona sasa hivi mapenzi moto moto, japokuwa tulipromisiwa ndoa lakini till now bado haijakaribia, lakini amempromise Lakini amepromise kwamba najua watasubiri lini, ila watasubiri sana, sitakuchiti hata iweje. Ikumbuke kuwa Mama Diamond katika wanawake ambao alikuwa nao Diamond, huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye kidogo kamuingia kwenye moyo wake. Kama tunavyojua historia ya Hamisa Mobetto alivyokuwa na Diamond, ni mtu ambaye Mama Diamond alitokea kumchukia, sijui ni kwa nini, ikatokea visa, vikatokea ugomvi wa mara kwa mara, mara kuitana nini wachawi, mara kuvana mawigi, mara kupigana. Lakini hii haijatokea kwa Tanasha, unajua kwa ni vitu ambavyo kuna sintofahamu kidogo. Sasa anajiuliza kwamba Tanasha amemfanyia nini huyu mama. Unajua vitu kama hivyo huwa vipo na huwa vinatokea, so hatujui ni kitu gani kinaendelea kati yao, lakini familia ya Diamond amene akiwepo Esma Platnumz pamoja na mama yake wametokea sana kumpenda Tanasha. Lakini vile vile kuna posti fulani hivi baada ya kuposti hivyo, baada ya kutoa hiyo comment Diamond Platnumz, Esma Platnumz kuna kitu alikicomment kwenye ile post ya Diamond, kwamba kwenye ile comment ya Diamond kwenye picha ya Tanasha alivyosema roho yangu mimi nakupenda mpaka nakupenda tena. Esma alisema kitu kimoja, akasema Diamond, nakujua ukipendaga unaingia miguu yote, na huu ndio wanaume, mfanye mwanamke wako awe proud. Diamond, nakujua ukipendaga unaingia miguu yote, na huu ndio wanaume, mfanye mwanamke wako awe proud. Lakini Tanasha Donna akacomment akasema, akaandika pale kiruga chake, sijui ni kiruga gani, sijui ni Kifaransa, sijui nini, kina maana ya kwamba you make me the happiest Diamond Platnumz, unajua te amo tanto mi amor. Akaandika pale kwa Kiingereza kwamba you make me the happiest woman, unajua kitu kama hiko So dadake amemwambia Diamond huwa akiingia kwenye mahusiano huwa anaingia mzima mzima, yani anaingia kichwa, miguu, kila kitu vyote, wakati wenzake huwa anaingia kwanza kichwa, anajaribu kwamba kuna nini, kunaeleweka. So vitu ndo kama hivyo na habari ndo iko kama hivyo, mdau wangu. Je, wewe ni nini mtazamo wako juu ya hii issue? Je, kweli Diamond ataweza kudumu na Tanasha mpaka kufikia hatima ya ndoa au ni vipi? Na je, Bi Sandra ataendelea kumkubali Tanasha au kutatokea misunderstanding hapo kati? Kwa jinsi unavyomjua Bi Sandra, basi tuta drop hapo comment yako kwamba ni nini maoni yako juu ya hii habari. Mary Joseph, usisahau kusubscribe na kutakia wakati mwema.